Issues.
Tusalie kwenye masuala haya ambayo yanafungamana na utalii, ambapo sekta ya utalii mjini Malindi, kaunti ya Kilifi, imepigwa jeki kubwa baada ya wawekezaji kuanza kumiminia mabilioni ya kuwekeza kwenye miradi ya kitalii itakayosaidia kurudisha hadhi sekta ya utalii katika mji huo. Japo nchi imekumbwa na wiki za maandamano yakiongozwa na vijana wa Gen Z wanaopinga mswada wa fedha, wawekezaji wa Kenya wanaoishi ughaibuni tayari wameanzisha miradi wa shilingi bilioni 5.2 utakaowezesha ujenzi wa nyumba 400 za kifahari ambazo zitachangia utalii. Tayari awamu ya kwanza imegharimu shilingi bilioni 1.2 ambazo zitakuwa nyumba 100 zitakazokamilika na Wakenya wanaoishi Marekani ambazo pia zitatumika kama vyumba vya kitalii. Mwenyekiti wa Capital Compass Group Ralph Kilondu ambaye anaishi Marekani amesema waliochangia Malindi kwa kuwa ni kivutio kikuu cha utalii.
Tunashukuru sana kwa huu mradi ambao umekuja hapa kwa sababu ni mradi mkubwa sana ambao utasaidia vijana wengi ambao wamekaa Sabaki muda mrefu bila kazi. Utasaidia mpaka mama mboga mwenye ambaye yuko chini kabisa. Utasaidia pia watu wengi sana katika wodi hii ya Sabaki.
We have already invested in the Royal Tulia Gardens. We have taken up 8 units, 4 3 bedroom units and 4 2 bedroom units.
Kenya is ever growing, as we all know, in terms of the tourism sector. It's well established in a global context, both for safari and coast. There's a strong regeneration now of the areas like Malindi back to its former days in terms of growth. Tourism numbers are ever increasing.
We're going to set up the first 100 units for the 100 or so investors already in place. And then you have phase 2, 3, and 4 that is going to continue until we finish constructing close to 400 homes. This is great. I'm very pleased. I came in from the US. This has been accomplished. Groundbreaking has been established. So from now moving forward, it's now advancing on this particular project.
Licha ya kuwa mabadiliko ya kiteknolojia